Moja kati ya michezo pendwa zaidi duniani ni mpira wa miguu, ambapo mpira wa miguu ni moja kati ya mchezo wenye idadi kubwa sana ya mashabiki kuliko michezo yote duniani, na sehemu ambayo mashabiki hao hukutana ni uwanjani. Sasa hii leo hapa OneMax Tz tumekuletea listi ya viwanja vikubwa zaidi duniani ambavyo vina uwezo wa kubeba mashabiki wengi kwa wakati mmoja. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kujua ni viwanja vipi ambavyo vipo katika hiyo listi. Namba 10 ni Salt Lake Stadium. Uwanja huu unapatikana katika mji wa Kolkata nchini India na ndio uwanja mkubwa zaidi katika nchi hiyo. Salt Lake Stadium ni uwanja ambao unaweza kubeba jumla ya mashabiki 85,000 kwa wakati mmoja. Namba 9 ni Borg El Arabi Stadium. Ni uwanja wa pili kwa ukubwa barani Afrika, lakini pia ndio uwanja mkubwa zaidi katika nchi ya Misri. Uwanja huu una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 86,000 kwa wakati mmoja. Borg El Arabi Stadium, uwanja huu unapatikana magharibi mwa Alexandria katika nchi ya Misri. Namba 8 ni Bukit Jalil National Stadium. Uwanja huu unapatikana mjini Kuala Lumpur nchini Malaysia. Una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 87,411 kwa wakati mmoja. Bukit Jalil National Stadium unatumiwa na timu ya taifa ya Malaysia pamoja na mechi za fainali ya Malaysia Cup na FA. Namba 7 ni Estadio Azteca. Uwanja huu ndio uwanja ambao unatarajiwa kutumika katika fainali za kombe la dunia katika mwaka 2026 ambazo zitafanyika katika nchi tatu: Canada, Marekani pamoja na Mexico. Estadio Azteca, uwanja huu unapatikana mjini Mexico katika nchi ya Mexico. Estadio Azteca una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 87,523 kwa wakati mmoja. Na pia uwanja huu unatumika na timu ya taifa ya Mexico pamoja na timu ya Club America pamoja na timu ya Cruz Azul, zote hizo kutoka Mexico. Namba 6 ni Wembley Stadium. Uwanja wa Wembley ni moja kati ya kivutio kikubwa kwa wapenzi wa mpira wa miguu nchini England. Uwanja huu unapatikana katika jiji la London nchini England. Wembley Stadium una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 90,000 kwa wakati mmoja, na pia hutumika na timu ya taifa ya England pamoja na mechi za fainali za kombe la FA nchini England. Namba 5 ni Rose Bowl Stadium. Uwanja huu unapatikana jijini California nchini Marekani. Rose Bowl Stadium una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 92,800 kwa wakati mmoja.
Namba 4 ni FNB Stadium, kwa sasa unajulikana kwa jina la Soccer City Stadium. Soccer City Stadium ni uwanja mkubwa zaidi katika bara letu la Afrika na ni kiwanja ambacho kilitumika katika fainali za kombe la dunia za mwaka 2010 nchini South Africa. Uwanja huu unapatikana katika jiji la Johannesburg. Soccer City Stadium una uwezo wa kubeba jumla ya mashabiki 94,736 kwa wakati mmoja, na pia ni uwanja wa nyumbani wa timu ya Kaizer Chiefs ya nchini South Africa. Namba 3 ni Camp Nou Stadium au Spotify Camp Nou. Spotify Camp Nou ndio uwanja mkubwa katika bara la Ulaya. Uwanja huu unapatikana katika jiji la Barcelona nchini Hispania. Pia una uwezo wa kubeba jumla mashabiki 99,354. Uwanja huu unamilikiwa na klabu ya Barcelona FC. Namba 2 ni Melbourne Cricket Ground au kwa jina lingine inajulikana kwa jina la MCG. MCG unapatikana East Melbourne katika nchi ya Australia. MCG una uwezo wa kubeba jumla mashabiki 124,000 kwa wakati mmoja. MCG hutumika katika shughuli mbalimbali kama vile katika michezo ya kriketi pamoja na mpira wa miguu katika mechi za kufuzu kombe la dunia katika nchi ya Australia. Namba 1 ni Rungrado First of May Stadium. Huu ndio uwanja mkubwa zaidi duniani. Uwanja huu ulizinduliwa mnamo mwaka 1987. Rungrado First of May Stadium umetumia zaidi ya ekari 21 katika matengenezo yake. Uwanja huu unapatikana katika mji wa Pyongyang katika nchi ya Korea Kaskazini. Rungrado First of May Stadium unaweza kubeba jumla mashabiki 114,000 kwa wakati mmoja. Uwanja huu hutumika katika matumizi mbalimbali, lakini pia ni uwanja wa nyumbani wa timu ya taifa ya Korea Kaskazini. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo listi ya viwanja vikubwa vya mpira wa miguu duniani. Pia nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kupata update mbalimbali. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kwa Instagram tunatumia @OneMaxTZ, Facebook pia tunatumia @OneMaxTZ. Mpaka wakati mwingine, bye bye.